Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tukiendelea na silsila Makarim al-Akhlaq, tutazungumzia kipindi hiki cha leo tawadhu, kuwa mtu kuwa mnyenyekevu. Mnaotizama African TV, tuwe wa makini, baada ya mapumziko mafupi tutaendelea. Tawadhu ni katika makarim al-akhlaq. Makarim al-akhlaqi ni zile tabia njema alofundisha Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na Mtume asema, man tawadha ma tawadha ahadun illa rafa'ahu Allah, hawi mtu mnyenyekevu yoyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua na kumpa cheo. Kwa hivyo mtu kuwa mnyenyekevu na kutojifakhiri kwa hali yoyote ile, anakuwa ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa daraja za juu. Na katika hadithi al-Qudsi, inna Allah auha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad. Katika hadithi al-Qudsi Mtume asema ni meteremshiwa na Mwenyezi Mungu, na Allah auha ilayya, kwamba Mwenyezi Mungu ameniteremshia mimi wahi an tawadha'u, muwe watu wanyenyekevu, asijifakhiri mmoja kwa mwingine. Na kipi binadamu ambacho wanajiona nacho waka kujiona ubora kuwashinda wengine, sawa kwa asli, sawa kwa uwezo wa kimaisha, sawa pengine mtu awe katika sulta na kadhalika. Haya yote ambaye mwanadamu anayatizama kwamba yamtoe yeye katika kuwa ni mtu mutawadhi, mwenye kunyenyekea, hakika huwa hayana asli yoyote, kwa sababu yule ambaye ni mbora kati yetu sisi, ilivyothubutu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum, yule mbora ni yule mwenye takwa. Na takwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameshiria kuonesha kwamba takwa ni jambo liko ndani ya moyo wa mja. Attaqwa hahuna, akashiria Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba takwa ipo hapa, takwa ipo hapa. Inatosheleza kuwa dhambi mja kujiona bora kuliko mwenzake. Sasa sisi Waislamu, ugonjwa huu Mtume alitutahadharisha nao, ugonjwa wa kujifakhiri kwa nasaba, ugonjwa wa kujifakhiri kwa asili za watu walipotoka, ugonjwa wa mtu kujiona yeye ni bora kuliko wenzake. Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alikanya mambo kama haya, na sababu ya kukanya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama matendo haya ni kwa sababu mambo haya yanaleta utabaka katika jamii, na utabaka inakuwa ni sababu ya kuharibu mafungamano baina ya binadamu na maendeleo yao, binadamu kuweza kuendelea.
Kwa sababu kila wanapokaa kufikiria kufanya mambo yenye kuleta maendeleo katika jamii, wanaangalia zile asili zao. Wakiangalia asili zao watawadharau watendaji. Pengine ni mtendaji mzuri, lakini atanyimwa haki ya utendaji kwa sababu fulani au sababu fulani ambazo si za msingi. Lakini watu wakiwa ni watu wanatawadhu, ni watu wanyenyekevu, kila mmoja ataona ampe mwenzake haki ya kuweza kuhudumu katika jamii, kuwa anamuona kwamba yeye ni bora zaidi kumshinda mwenzake. Yaani ule utabaka unaleta mipasuko katika jamii ambayo inasababisha madhara makubwa ya watu kuendelea, kwa sababu mtu anapewa masulia, hakupewa masulia kuwa anastahiki apewe masulia kama yale. Anapewa masulia kwa sababu yeye anatoka kwenye jinsia fulani au kwenye ukoo fulani au kwenye familia fulani. Sasa hii tafakhur, kujifakhiri, inawafanya wengine wajihisi wanyonge katika jamii. Kwa hivyo fulani na fulani ni mbora, mimi katika jamii ni mnyonge, yaani kama kwamba anakosa thamani, kama ule utabaka unaoonekana katika baadhi ya sehemu. Kuna watu wanahesabiwa kwamba wao ndio wanafaa kuendesha tawala, na wengine ni watu wa kufanya kazi aina fulani, na watu wengine ni tabaka ya chini kabisa ambao wao hawana haki ya aina yoyote, bali ni kuwahudumia watu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume salawatullahi wasalamu alaihi kuja kuondosha mambo haya yote, na ndio ukaona salawatullahi wasalamu alaihi katika mambo yenye kuleta unsuria baina ya waja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, dauha fa innaha mumtina, wacheni mambo ya utabaka na ukabila, yana harufu mbaya. Kwa nini Mtume salawatullahi wasalamu alaihi asema hivi? Kuonesha kwamba mambo haya yanasababisha migongano katika jamii. Watu wanagongana na watu wanamalizana na watu wanadharau hawa kuwadharau wale wengine. Ukiangalia, kullukum min turabin, kullukum min adam wa adamu min turab, nyote mnatokamana na Adam alayhi wa ala nabiyuna assalatu wassalam, wa adamu min turab. La fakhra ala ajamiin ala arabiyin illa bittaqwa. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema hakuna kujifakhiri kwa Mwejemi, kwa ambaye ni Mwarabu, ila kwa uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kipimo tulichowekewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndicho kipimo kizuri, kipimo cha kwamba sisi tuwe ni waja wa Mwenyezi Mungu, hatujifakhiri, bali kila mmoja anamuheshimu mwenzake. Kule kuwa kila mmoja anatekeleza masulia yake vizuri katika mujtama inaleta nyoyo kupendana na watu kusaidiana na kila mmoja kutekeleza masulia yake kwa njia ambayo ni ya kisawa sawa.
Kwa hivyo sisi yataka tujue kwamba tukitaka kuwa ni mujtama wenye mwelekeo wa kisawasawa, tuwe ni mujtama wenye kujipamba na tabia alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, yani zile tabia njema alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, tujipambe na tabia zile ili tuwe ni watu wa kisawasawa, na Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam awe ni uswa kwetu sisi katika kila jambo, kwa sababu yeye ndiye alokuja kukamilisha tabia njema. Mtume salawatullahi wasalamu asema buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sa kila tabia njema tunaoitaja ambayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alifundisha, utaona Mtume alikuwa ni mtu mutawadhi, akiishi baina ya masahaba wake, kiasi cha kuwa watu walikuwa wakija hawatafautishi baina ya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama na wafuasi wake. Yani watu wakija wakiona kwamba hawa watu wote ni sawa sawa, wakiuliza yuko wapi Muhammad kati yenu nyinyi? Yani watu wakimuuliza kwa ile tawadhu aliyokuwa nayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, walikuwa wale watu wanaokuja ambao walikuwa wamezoea kuwaona watawala wa zama zile, huwa mtu amewekewa sehemu peke yake na kuwa na hadhi tofauti na wenzake. Wakija pale waona Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yuko pamoja na watu, hakuna tofauti baina yake na wenzake wale masahaba wake, mpaka wakawa wanauliza yuko wapi Muhammad? Akiambiwa huyu ndiye Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii inatupa sisi fundisho gani? Kwamba tabia ya watu kujipamba na tabia njema, kuwa na tawadhu ni sifa aliyokuwa nayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na sisi tukitaka kufaulu katika hii dunia, tukitaka kufaulu basi tujipambe na sifa aliyokuwa nayo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, tuwe ni watu mutawadhiin, watu wanyenyekevu, kwa sababu sisi sote mwisho tutaondoka katika hii dunia na kila mmoja atakwenda kukuta malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutekamana na yale matendo yake aliyoyatenda. Kwa hivyo tuwe ni watu wenye kuwa na tawadhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie ni watu wenye kusikiliza na kufuata yale ya sawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tabia ni dini.